Amina. Bwana Yesu asifiwe sana, mpenzi mtazamaji wa YouTube channel ya ndugu Eliudi Jeremia Eliazari Kagirwa. Namshukuru Mungu kwa kuweza kunipa nafasi katika siku ya leo niweze kusema na wewe ama kuzungumza na wewe kuhusiana na somo hili ambalo nimekuandalia. Najua unayo masomo mengi sana umekuwa ukifuatilia kupitia watumishi wa Mungu wengi, lakini kwa leo nataka nikuletee somo zuri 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 kabisa, nami naamini ya kwamba litakubariki na utapiga hatua kutoka sehemu uliyopo na kwenda sehemu nyingine, kwa sababu kabla sijaleta somo hili nitangulia kumwomba Mungu ili akusaidie kupitia katika somo hili. Lakini nitumie nafasi hii kukusalimu wewe mpendwa mtazamaji, kwa maana pia nikuletee majina yangu. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Eliud Jeremia Kagirwa, niko pale Kigamboni EAGT Miracle Center. Nikukaribishe pale uweze kukutana na Mungu, yuko mahali pale. Basi moja kwa moja, kabla sijaenda kuletea somo, wacha tumombe Mungu. Bwana Yesu Kristo, mwana Mungu uliye hai, nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo umetuandalia. Asante kwa ajili ya mtazamaji wangu aliyeko mahali hapa. Nakusihi Kristo uweze kuwa pamoja naye na uweze kumbariki sawa sawa na mapenzi yako. Nami mtumishi wako unapokwenda kuleta ujumbe huu, basi Roho yako Mtakatifu asimame pamoja nami na kunisaidia sawa mapenzi yako Bwana. Somo hili pakafanyike ukombozi na uponyaji katikati ya watu wako. Kwa utukufu wa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba, amen. Basi hapa nimekuandalia somo zuri kabisa ambayo inasema kwamba uhalali wa mizimu na pepo wachafu kuendelea kumng'ang'ania mtu aliyeokoka. Utashangaa kuona nimeshikilia kitabu hiki. Hivi ni vitabu vyangu, nayo vitabu vingi sana ambavyo nimekuwa nikivitumia katika masomo yangu mengi, lakini hili ni mojawapo ya somo ambalo mara kwa mara nimekuwa nikifundisha, lakini nayo masomo mengi. Lakini kwa leo nianze kwa kukuletea somo hili, na kama utahitaji kitabu kama hiki basi unaweza ukanipigia simu, nitakutajia mwishoni namba za simu. Lakini kitabu hiki kinaelezea juu ya, na ndicho nitakachokitumia sana sana katika kufundisha somo hili. Kwa hiyo usije ukaona nimeshikilia ukasema namna gani. Hapana, somo hili ndio nitakalotumia katika kufundisha somo hili la uhalali wa mizimu na pepo wachafu kuendelea kumfuatilia mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana, mpenzi mtazamaji. Basi niombe twende kuangalia somo hili kwa dakika chache ambazo Mungu atatupa, kwamba kwa nini tunasema kwamba uhalali wa pepo wachafu na mizimu kuendelea kumfuatilia mtu wa Mungu aliyeokoka. Hii ni kwa sababu watu wengi wa Mungu waliokoka tumekuwa sasa hivi, na zamani wakati tulipokuwa tunaokoka tulikuwa tunaona mikutano ya nje na wanaoombewa ni watu wa nje ambao hawajamjua Mungu. Lakini kwa sasa maombezi yako ndani ya makanisa, yako katika watu wa Mungu waliokolewa. Unashangaa mtu aliyeokolewa miaka 3, 4, 5, 6 ana majini, ana pepo achafu, ana mizimu, ana nini. Unashindwa kuelewa kwa nini hali hii inaendelea kuwepo katikati ya watu wa Mungu. Lakini jawabu ni kwamba watu hawajapata somo kamili la kuweza kuwatoa mahali walipo kuwapeleka sehemu nyingine. Kwa sababu hiyo watu wanategemezwa vitu ambavyo ninaamini kabisa haviwezi kuwafungua. Ila kimsingi ni kwamba yako mambo ambayo yanaweza kukufungua. Au ukielewa vizuri somo hili ni rahisi sana kufunguka ukawa huru kuliko unavyofikiria. Sasa somo ni uhalali wa pepo wachafu na mizimu kuendelea kumfuatilia mtu wa Mungu aliyeokoka. Kwa nini mtu wa Mungu aliyeokoka afuatiliwe na mizimu? Kwa nini mtu wa Mungu aliyeokoka alipuke na mashetani? Kwa nini mtu wa Mungu aliyeokoka ahame kanisa hili kwenda kanisa lile, kwenda kanisa hili, kwenda lile, kwenda lile, kwenda lile, kote huko anasaka uponyaji? Wewe unaweza ukadhani nini? Hii tatizo ni kwa sababu watu wa Mungu wamekosa kuelewa vizuri ni namna gani wanaweza kupokea nguvu ya uponyaji, na hawana darasa zuri la kuweza kuwasaidia ili waweze kutoka katika ile hali ya kuvamiwa na nguvu za pepo wachafu, halafu wakutane na Mungu mwenyewe kama ni. Sasa nianze kwa kuangalia andiko kutoka kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 12 na mstari wa 7. Hapo ndipo tutakapoangalia andiko letu. Lakini pia nianze kwa kukuletea lengo la somo. Lengo la somo hili ni nini? Lengo la somo hili ni kuweza kumsaidia mtu wa Mungu kujua vizuri ulimwengu wa roho katika sura ya kipepo. Lengo la somo hili ni kuweza kukusaidia wewe mtu wa Mungu kujua vizuri ulimwengu wa roho katika sura ya kipepo. Yaani ujue vizuri ulimwengu wa roho Katika sura ya kipepo, kwa sababu wengi wao wanajua ulimwengu wa roho katika sura ya kiungu, wanamjua Mungu, lakini hawajui ulimwengu wa roho katika sura nyingine ya pili ya kipepo. Na ndio maana msemaji mmoja akasema kwamba unapomfundisha mtu kumjua Mungu, mfundishe pia kujua shetani ni nani, kwa sababu hivi vitu vyote vinatenda kazi kwa kufanana. Na ndio maana Biblia inasema kwamba msiamini kila roho, bali zijaribuni roho kama zinatokana na Mungu. Kwa hiyo jinsi Mungu anavyosema na mtu ndivyo hata pepo wachafu anavyosema na mtu, wanapitia katika ulimwengu wa roho. Sasa lengo la somo hili ni kukufundisha ujue ulimwengu wa roho vizuri, kwa sababu tatizo la watu wa Mungu wengi kushindwa kupokea nguvu ya uponyaji ama kuhangaika na majini na mapepo na mizimu ya ukoo na vitu vingine ni kwa sababu hawa watu hawajajua vizuri ni namna gani wanaweza wakafunguliwa. Hilo ndio lengo letu la somo. Lakini katika somo hilo niombe tufungue andiko letu la kusimamia kwenye Biblia, kitabu cha Wakorinto wa pili na ile sura ya 12 na mstari wa 7. Tuangalie Biblia yetu inavyosema. Lakini kila mmoja apewa ufunuo wa Roho, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kila mmoja anapewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Ni andiko hili la kusimamia linalenga nini? Kwamba kimsingi hiki kitu ambacho unaenda kukichimbua au unaenda kufundisha katika masomo haya, niombe uyafuatilie sana. Ni kwamba haya ni mafunuo. Kwa lugha nyingine naweza kusema kwamba ukienda kwenye elimu ya theolojia au sehemu nyingine utapata shida sana. Lakini kwa uzoefu wa huduma ya maombezi niliyoifanya takriban miaka 18, lakini pia na mafunuo ya Roho Mtakatifu ambayo Mungu anaachilia juu ya mtu, nitakufundisha vitu vikubwa na utaacha hali ya kuhangaika, alafu utasimama wewe mwenyewe na kupokea nguvu ya uponyaji kuliko unavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa niombe nianze kipengele cha kwanza katika somo letu ambalo leo tunaenda kuliangalia. Namba 1, tutaangalia sababu ya kujua pepo wachafu na mizimu ni nini. Nianzie hapa. Mtu anaweza ukawa unajikuta kwamba unaumwa, unafanya biashara haziendi, ndoa yako ina mgogoro, una mateso ya hali ya juu, una magonjwa, una madeni, ndoa sio nzuri, kazini umefukuzwa, una matatizo ambayo hayaishi kila siku, mpaka unasema kwamba mimi sina bahati. Unajaribu kuwaza kwamba hapa duniani labda pengine wewe hauna bahati. Wakati huo unaona wengine wanafanya mambo yanakwenda vizuri, wanapanga mipango yao inakwenda, wanaendesha maisha yanakwenda. Watu wengine mlianza wote biashara, lakini wao wamekwenda wamestawi. Mmeanza wote masomo, wao wanafanya vizuri, wanafaulu, wanakwenda. Mlienda nyote kwenda kuomba kazi, lakini wengine wanapata, wewe upate. Unajiuliza, mimi nimemkosea nini Mungu hapa duniani? Lakini kumbe sio wewe, ila iko nguvu nyuma inayotenda kazi kinyume na wewe unavyotarajia, kwa sababu huna elimu juu ya ulimwengu wa roho. Na ndio maana mbele ya hili somo kuna pointi moja nimeweka kwamba 85% ya matatizo ambayo jamii inakutana nayo yanatokana na nguvu za giza. Lakini sasa ni nani atakaye kufungulia macho? Nani atakaye kuonyesha kitu cha namna hiyo? Hayupo. Zaidi ni kwamba watu wengi wanapoitwa, wanapokuwa na matatizo, wanapoitwa na sisi watumishi wa Mungu, njoo tuwaombee. Sisi watumishi tunachukua mzigo wa kuwaombea watu. Lakini nataka nikuambie kwamba mzigo wa kuwaombea watu ni sehemu ya kwanza, lakini sehemu ya pili ni mtu mwenyewe kujua ulimwengu wa roho ukoje. Kama mtu wa Mungu hajajua ulimwengu wa roho ukoje, hawezi kufunguliwa. Si rahisi, kwa sababu ulimwengu wa roho una mambo mazito. Sasa sababu ya kujua pepo wachafu na mizimu ni kitu gani? Wako watu hawajui mizimu kazi yake. Na ndio maana mtu anaweza kukaa kwamba mke wangu ananisumbua sana, mume wangu ananisumbua sana, lakini usijue. Lakini kwetu sisi tulio na elimu tunaweza tukajua kwamba na ndio maana huwa anafundisha. Nasema hivi, ukiona labda pengine una mtoto, umemwonya akuelewe, umemchapa akuelewe, umefanya nini akuelewe, geuza sasa sura nyingine, Ingia kwenye maombi, kwa sababu hiyo roho iliyoko ndani mwake si ya kawaida, ni nguvu ya kipepo ndani mwake. Sasa kwa nini tunasema kwamba sababu ya kujua pepo wachafu na mizimu ni nini? Niombe nianzie hapo. Kwanza, pepo wachafu ni nini? Ama mizimu ni nini? Wewe unapopiga picha au unapowaza ni nini? Lakini vinafanya kazi wapi? Na kwa nini vipo? Na kwa nini vinatenda kazi? Na vinafananaje? Vilitoka wapi? Vikoje? Hapo ndipo napotaka sasa nikazie mahali hapa. Lakini kama ningelikuwa ninajaribu kukuelezea kwamba pepo wachafu ni nini, jibu ni kwamba pepo wachafu ni malaika ambao waliasi kutoka mbinguni wakashushwa chini kuzimu. Na hapo nitakupa andiko kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza, Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7. Lakini pia utaangalia kitabu cha Mika sura ya 3 mstari wa kwanza. Sitakusomea, utasoma wewe mwenyewe huko nyumbani. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7. Mika sura ya 3 mstari wa kwanza. Pepo wachafu ni nini? Pepo wachafu ni malaika ambao waliasi kutoka mbinguni. Japokuwa kuna mafundisho ya dini za aina mbalimbali, wao wanazungumzia pepo wachafu kama viumbe vya Mungu, wameumbwa na Mwenyezi Mungu, wapo kwa ajili ya kumwabudu, wapo kwa kufanya nini na vitu vingine. Hiyo ni dhana za watu wengine ama za dini nyingine. Lakini kimsingi ni kwamba pepo wachafu ni malaika ambao wamemwasi Mungu juu mbinguni. Baada ya kuasi wakafukuzwa, wakatupwa chini ya bahari ama wakatupwa kuzimu. Kwa lugha ya kawaida, hawa viumbe baada ya kuasi kule mbinguni na kufukuzwa pamoja na mkuu wao ambao ni Shetani, kazi yao na ugomvi wao mkubwa ni juu ya mwanadamu. Kwa nini ugomvi wao mkubwa uwe juu ya mwanadamu wala sio mende ama sio panya ama paka ama ng'ombe ama wanyama wanaotambaa juu ya nchi? Wae binadamu? Ni kwa sababu wao wana communication na mambo ya kiungu. Kwa tunaposema kwamba wana mfungamano na mambo ya kiungu, mwanadamu yoyote yule unayemuona ana mfungamano na Mungu. Ndani kuna uungu ndani ya binadamu. Kwa kuwa kuna uungu ndani yake, mwanadamu ameumbwa na Mungu kwa sura yake na kwa mfano wake. Ipo siku mwanadamu atamrudia Mungu. Sasa shetani baada ya kuona amepoteza hiyo sifa ya yeye mwenyewe kuwepo katikati ya uungu na ikaandaliwa jehanamu kwa ajili yake, anatafuta mwanadamu kwa chini na juu ili amsindikize kwenda jehanamu, lakini pia amsindikize kuasi na kuendeleza ule uasi alioanza kule mbinguni. Na ndio maana pepo wachafu umwandama sana mtu wa Mungu. Lakini yote katika yote wanatafuta nini? Wanamtafuta mtu wa Mungu hawe na roho ya kukufuru, ahisi kwamba ana Mungu. Na nataka nikwambie, hakuna mtu anayependwa sana na Mungu kama binadamu. Sisi tunapendwa na Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura 19, Biblia inasema kwamba si malaika ni wajoli wetu. Unapozungumza wajoli, maana yake ni watumwa. Kwa hiyo malaika mpaka leo wanatamani kuingia kwenye nafasi ya binadamu, lakini hawana. Wao wana nafasi ya malaika, hawana. Ila sisi ndio tulio na nafasi nzuri, na shetani analijua hilo na mapepo analijua hilo. Na ndio maana kazi kubwa anayofanya kwa mwanadamu ni kuleta vitu ambavyo vinaweza vikamfanya mtu wa Mungu afike wakati aseme kwa kweli, Mungu hayupo, Mungu ameniacha. Kama angelikuwepo angeniondolea hili teso, angeniondolea jaribu hili, angeniondolea mateso haya, angenitoa katika ugonjwa huu, angeniondolea hali hii niliyokuwa nayo, angeniondolea kilio. Lakini sasa nafasi hiyo pepo wachafu wanaikalia, na ndio maana wanaofuatilia. Sasa tunaposema kwamba kuna sababu ya kujua pepo wachafu ni nini, lazima ujue. Kwa hiyo pepo wachafu ni malaika ambao wao wameasi kutoka kwa Mungu, wakashushwa kuzimu. Kwa sababu hiyo wanamtafuta mwanadamu, na wanapomtafuta mwanadamu huwa wanamtafuta kwa sura ya kutaka kuabudiwa. Na ndio maana popote pale ambapo umepita kwenye tatizo, kwenye mtihani, labda pengine tatizo la kiuchumi, ama tatizo la kindoa, ama tatizo la kielimu, ama tatizo la magonjwa, ama nini, unapokwenda kutafuta solution kwa mganga wa kienyeji, lazima mganga wa kienyeji Ili apandishe lazima aimbe, lazima atoe sadaka na lazima akudai sadaka, kwa sababu tabia ya pepo wachafu anapenda kuabudiwa. Na Mungu kwa sheria zake anasema msiabudu Mungu mwingine isipokuwa ni Mungu wa mbinguni, yani mimi tu. Kwa hiyo Mungu anapenda kuabudiwa na anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo unapoanza kuabudu mzimu au pepo wachafu, elewa kwamba umejitenga na Mungu wako. Sasa na pepo wachafu wanapenda hapo kwamba wanapokugandamiza katika ugonjwa na katika mateso na katika shida, wanalenga siku ya siku uende utafute mbadala, na mbadala ni mganga wa kienyeji. Unapomtafuta mganga wa kienyeji, unapoenda kutafuta vitu mbadala kinyume na Mungu, basi pepo wachafu wao ndipo wanapostarehe na kujua kwamba sasa lengo lao limetimia. Lakini ukijua kwamba hali hii iliyopo ni nini, itakusaidia vizuri sana kukaa na Mungu kwa viwango vya juu sana. Sasa lazima ujue kwamba pepo wachafu na mizimu ni nini. Hawa ni malaika ambao wamemwasi Mungu, wameshushwa mbinguni, na wao lengo lao wanapambana na mwanadamu ili waweze kumfanya mwanadamu amkose Mungu katika maisha yao. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa basi, utajuaje kwamba labda pengine hali hii unayoipitia ni ya kipepo? Utajuaje kwamba wewe umekamatwa au umevamiwa na nguvu ya pepo? Sasa nisikilize, wiki ijayo nitakuletea somo hilo, fuatilia. Nitakufundisha ujue vizuri sababu za kujua kwamba namna gani ulivyoshambuliwa na ulivyokamatwa. Mungu akubariki sana, tukutane tena wiki ijayo. Ila sasa usisahau ku share, ku comment, ku subscribe ili mambo yaweze kwenda vizuri. Mungu akubariki sana.